Kwa hiyo ulivyoona zile video yuko na mwanaume kitandani, as mtu ambaye ulikuwa unampenda, unamjali, unamhangaikia na bado ukiwa mwanafunzi, ulijisikiaje?
Ndio. Ndio. Yani pale unajua ni sikuongea kama dakika 5 kwa sababu nilikuwa na yani sijui najihisi vipi yani. Nilitamani kulia pale lakini nikajikaza. Kilichonifanya niumie zaidi, akaniambia umeyataka mwenyewe.
Really?
Ni serious kabisa.
Ulimuuliza labda kwa nini?
Yani alikuwa pembeni yangu. Umeona? Wakati naangalia na nini, kwa hiyo nilivyoanza kuangalia picha yakawa na wasiwasi. Nikawa moja nikaenda kwenye recent delete nikaangalia, akanipokonya simu ile pale. Akaniambia umeyataka mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwa kweli ni kitu ambacho kinaniumiza mpaka leo.
Na ulitumia kiasi gani kwake?
Yani kusema hela ambayo nimewahi kutumia kwake ni nyingi sana.
Kwa badala ya kuinvest kwenye mambo yako kama mjasiriamali mdogo, kwa unampatia mwanamke.
Kwa sababu niliamini kwamba anaweza akawa pia, yani akawa ananifungua kwenye mambo tofauti tofauti, kwa sababu tukiwa shuleni, yani niliamini kabisa huyu ndo mtu sahihi. Kwa sababu alikuwa ananishauri, yani tulipanga kabisa, yani tulikuwa tumepanga kabisa mambo mengi.
Kwa ulikuwa na plan ya kumuoa.
Lakini sijajua, yani mpaka leo najiuliza ni kitu gani kimemfanya abadilike, yani awe vile.
Kwa mpaka sasa hivi hamna mahusiano yoyote.
Yani hatuna mahusiano yoyote yani kabisa.
Hujawahi kumdai hela zako wala nini, umemwacha aende.
Hapana, sikumdai hela zangu wala nini, ila huwa naweza nikamsalimia tu mambo, labda nikamtakia mitihani mema.
Umeumizwa kwenye mapenzi, mmeachana. Na alivyokuacha alikwambia sihitaji tena kuwa na mahusiano na wewe?
Yeye alivyoniambia umeyataka mwenyewe. Kwa hiyo kuna message fulani alinitumia ya Kiingereza. Aliniambia, yani hiyo sentence ametumia terminology fulani ambazo ukizileta kwenye maneno ya kawaida ni kama mind your own business. Umeona?
Really?
Ukizileta kwenye maneno ya kawaida, kwa sababu pia ni yuko vizuri kwenye English. Kwa kuna maneno fulani aliyatumia, leave me alone, ya kitu kama hicho.
You leave me alone.
Yani pale yani kitu ambacho mimi kinanitesa mpaka leo. Yani kuna muda ndo maana sometimes najizuia kukaa mwenyewe sana. Ndio maana najikuta najichanganya sana watu. Kwa sababu nikifikiria, yani nikianza kufikiria maisha tulioishi kipindi niko advance, yani naonaga kama mimi sina bahati.
Na mpaka dakika hii una mwanamke
Kwa sasa hivi sina.
kwa muda gani?
Kwa almost mwezi mmoja. Mimi kitu ambacho kinanipa faraja sasa hivi ni kufanya music. Kwa sababu nakaa Changanyikeni, nimepanga pale Changanyikeni. Kwa muda mwingi utakuta napiga gita, naimba, naandaa ngoma zangu, najaribu kutengeneza idea za vipindi na nini, au kitu kingine ambacho kinanitoa stress. I like napenda sana kwenda club.
You do clubbing?
Yani ni kitu ambacho nakipenda na kiko kwenye damu yangu, kwa hiyo napenda sana.
Ulivyoenda club, hujanijibu swali.
Ndio.
Huwezi ukasema tunapiga muziki naenda club ndo hisia za kimapenzi ya kingono una.
Ya, ni kitu ambacho, hicho ni kitu ambacho kinanisaidia, lakini pia nimekwambia nilikuwa kwenye mahusiano almost mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo sio huyo, huyo ni mwingine.
Na huyo mwanamke mwingine, huyo mwingine kwa huyo uliompata mwingine mkawa mnafanya mapenzi.
Yeah.
Ilikuwaje ukaachana naye?
Hatujaachana ile kabisa, ni kwamba kuna ile inatokea, mimi nimekuja kupata experience nyingine kwenye mapenzi kwamba kuna muda inafika hamtafutani alafu mnaona kama mambo yanaenda.
Kwa unachukulia poa.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikaona kama ni sehemu pia labda ya kuachana hiyo, maana sielewi kwa sababu mtu hanitafuti. Umeona? Na hajanitafuta, mimi nikawa namtafuta namtafuta bado hajajua kwamba, yani nikaona kama hapa na force, alafu ndo hivyo tena. Kwa hiyo
Kwa hiyo at some point wewe you're not lucky when it comes to love.
ya naweza nikasema hivyo.
Your first love ndio yule mwanamke aliyekuacha.
Ya ambaye nilimpenda sana kushinda kawaida, sikuwahi kupenda mimi kiasi hicho.
Ni kawaida, inaitwa mdogo wangu, utakutana na mengi. Yaani hapo ndo trailer linaanza. First love inakuwa real love. Inaweza ikaendelea au ikavunjika. Kwenye kuvunjika, kwa sababu ndo unaanza mapenzi, the experience is different.
Ndio.
Ndio unaumia zaidi, unaumia, baadaye unakutana na wapili. Unaweza kukutana hata na watu 50 unakuwa nao, unalala nao nini. Kwa hiyo ni kawaida with life experience ya mahusiano, si ndio DJ Kidlax? Yeah, yani hapo mbona ndo unaanza. Kwa Kwenye maisha yako ndo kwanza una mwanamke wa pili umetoka kuwa naye.
Yeah.
Kwa hiyo mwanangu wewe upige piga sio sana. So hongera sana. Na ulipoteza bikira yako ukiwa na umri gani?
Asante.
Ndio huyo mwanamke huyo.
Ilikuwa ni sina muda sana.
Kwa hiyo ni mbichi.
Lovey Dovey.